Madhabahu sio mahali pa kuongea kuhusu shida, matatizo. Madhabahu ni mahali pa kubariki watu. Semeni amen. Na ndio maana most of the time tukipata shida, hatukuji hapa kuhubiri shida, tunakuja kubariki watu. Najua kuna watu wanaona kwa social media, kwa TV na picha ambazo zinasumbua sana katika mitandao na katika TV. Nadhani ya kwamba we are number one trending, wale tuna trend sana sana sana, watu wakihusisha kanisa letu na kusema sister yangu aliuawa. And ni ukweli, my sister alidungwa visu kama tatu hivi. Kuna mtu alimuua akamdunga visu kama tatu. My only sister ambaye ameishi Amerika miaka yake yote, amekuwa university hapa, lakini baadaye aliuawa on Thursday asubuhi mapema. A very pretty girl, msichana mzuri, amebarikiwa, aliuawa. Sitaki kuongelea hiyo, lakini ni vizuri niongee kwa sababu najua washirika wangu wako disturbed kidogo, wanashindwa kwa sababu watu wa mitandao wanaongea vibaya sana. Na ni ukweli, sister yangu alipata mwanaume, na yule mwanaume akamdate katika mitandao, na wakati alimdate katika mitandao wakapendania huko kwa Facebook. Wakati walipendana, yule mwanaume akamwalika akamwambia kuja tukule na tukunywe. Sasa na mwanaume akamwambia yeye ni tajiri sana, na wasichana wa siku hizi wanapenda matajiri, semeni amen. Sasa alipoona ni tajiri, basi sister yangu ni wale wasichana ambaye ni socialites, wale ambaye Instagram peke yake anafuatwa na watu zaidi ya milioni 3, anafuatwa na watu wengi kuniliko. Sasa kwa hivyo yule mwanaume akamuita, wakaenda kwa klabu fulani bar, wakakula nyama, wakakunywa pombe. Walipomaliza kula nyama na kunywa pombe, yule mwanaume akamwambia basi ningetaka tuwe urafiki. Wakakubaliana na wakakomboa nyumba ya kwenda kulala. Wakati walikomboa nyumba ya kwenda kulala, wakaenda, sister yangu akaenda akamwambia mimi siwezi lala na wewe kabla hatujapimwa virusi vya ukimwi. Wakanunua zile mashini za kujipima na walikuwa na pombe na nini, wakaenda kwa rumu ya kulala. Na wakati walienda katika rumu ya kulala, kumbe yule mwanaume ni serial killer, ni wale wauaji. Na sister yangu hakujua wale ni wauaji. Yeye aliona mtu anampenda. Na sioni makosa ya sister yangu kwa sababu yeye ni msichana hajaolewa, alikuwa anatafuta mtu wa kumdate. Semeni amen. Na ni normal, kila mtu anatafuta mtu wa kumdate. Sasa yeye aliona mtu amependa, mtu amempenda, na ni mtu ambaye angependa, akaamua kumove na yeye bila kujua yule ni muuaji na sio yeye wa kwanza. Kwa hivyo wakati walikomboa zile nyumba zinaitwa BNB. BNB ni zile nyumba zinakuwaga na TV, ziko na gas cooker, ziko na kila kitu, mnakaa huko. Sister yangu hakujua, akaingia kwa hiyo nyumba. Ilipofika saa 8 ya usiku akajaribu kunipigia sister yangu simu, lakini sikuchukua simu yangu. Sikuchukua. Kwa hivyo saa 9 akaanza kuthreateniwa na ule mwanaume. Yule mwanaume akamuitisha 500,000. Sasa sister yangu akawa anatoa pesa kwa benki yake, lakini nadhani sister yangu akawa resistance, wakaanza kupigana pale ndani. Wakati walianza kupigana, yule mwanaume akachomoa kisu na akamdunga kisu ya shingo na ya mguu. Akamwambia nipigia watu wenyu watume pesa. Sasa ikawa amemhijack, tupigia watu wenyu watume pesa, we mwenyewe toa pesa zote ziko katika simu, toa pesa zote ziko bank. Sasa sister yangu na yeye anakuweka kichwa ngumu, wakaanza kubishana na kupigana. Sasa katika kupigana akamdunga kisu ya mguu na akamdunga kisu ya shingo. Alafu akatoka, akawa ameanza kubreathe. Mwanaume akatoka na akafunga na kufuri, akaigiza mkono akafunga na kufuri. Sasa sister yangu akang'ang'ana kutoka na hana funguo, huyu ameenda na funguo. Sasa alikufia hapo kwa mlango akijaribu kung'ang'ana kutoka aende hospitali ashonwe mguu na atengenezwe shingo yake. Sasa alikufia hapo kwa mlango. Semeni amen. It is a sad story. Very sad. Very sad. Na ni vibaya sana wakati unaona watu wa mitandao wanaongea vile wanaongea, but it's okay. I understand them. Mimi sina shida. Sasa sister yangu akadungwa na akakufa on the spot. Wakati alikufa on the spot, hakukuwa na jambo lingine ila kumzika. Na mimi nikaambia familia tumzike haraka, kwa sababu mimi sitaki hawa watu wa media wanisumbue, kwa sababu wanasema Kanyari, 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 sister ya Kanyari. Sasa nikaona watanisumbua, So nikaambia sister, nikaambia mama yangu, maana amekufa na hatafufuka, tumuzike. Kwa hivyo alikufa Thursday saa 10, Thursday saa 10, Friday tukatayarisha kila kitu. Saturday saa 2 tulimzika tukiwa watu 20 peke yake. Na hiyo mazishi kaisha, maana hatukutaka aibu, hata hatukutaka mchango. Hata wale walikuwa wananitumia mchango nilikuwa na reverse. Nilisema mimi sitaki kuchangiwa juu ya sister yangu, nitatoa pesa zote na nitasimamia mambo yote ya mazishi. Sasa yule mwanaume alimuua, yuko jela huko. Leo nimeona kwa gazeti na kwa TV wamejitokeza wasichana wengine 10 ambao aliwafanyia the same. Mombasa alifanyia wawili, Kisumu hapa Nairobi amefanyia wengine. Kuna msichana amejitokeza akasema ana post kwa Facebook akiwa mtu tajiri sana. Sasa wasichana wote wanamtaka maana vile ako na pesa. And then akiwapeleka lodging, akiwapeleka hiyo B&B, akiwapeleka B&B anawanyonga, anawatolea kisu, alafu anawathreaten wampatie pesa. Sasa that's what happened. Kwa hivyo ni vizuri watu wajue, kwa sababu mkitoka hapa mtakutana na mambo mengi itawaharibu kichwa. Mtaambiwa sijui watu wa Kanyari wanakufa. Ni normal, that's normal. Semeni amen. Imetokea hiyo, ilikuwa usiku. Hata mimi roho yangu ni mzito, roho yangu ni mzito sana, lakini sasa lazima nijikaze na nijitie moyo, kwa sababu kuhani hafai kulia na kuhani hafai kulia wengine wakilia. Watu wanakuja hapa wakilia juu ya mashida na taabu waombewe. Sasa wakikuta mimi na mimi ninalia hapa, semeni amen. Sasa walifanya sister yangu makosa yenye alifanya ni kuamini mtu ajui. Aliamini mtu ajui na akaamini mpaka kulala na huyu mtu, wakalala na yeye, maana pale kulipatikana vitu za kupima ukimwi, condom zilipatikana pale. Kwa hivyo alienda kulala na mtu ambaye hajui. Alimwamini mtu na kumbe mwenye anaamini ni muuaji. Dunia ya leo unaamini watu, unawapea roho yako yote, baadaye wanapanga vile watakumaliza. Semeni amen. Sasa that's what happened. Alidungwa kisu ya mguu, na kuna mshipa inakuaga hapa iko very sensitive, iko na damu mingi sana, na hii damu ina supply kwa roho. Kwa hivyo ukikata hiyo mshipa damu inatoka nyingi sana. Sasa ilitoka mingi sana, akakosa damu ya roho, na alipokosa damu ya roho akaaga dunia. Na nimekwambia mimi sioni makosa ya sister yangu kukunywa pombe, sioni makosa ya yeye kuitwa date, kwa sababu yeye number one hajaokoka. My sister hajaokoka, mimi ndio nimeokoka. Semeni amen. Hajaokoka. Kama mimi ndio ningeshikwa kwa mapombe basi kitu hiki, lakini my sister hajaokoka. Hajaokoka, yeye ni mtu wa raha kutoka zamani, yeye hajaokoka. Mimi ndio kuhani. Hata watoto wangu wanaweza fanya vituko za aina hiyo, maana mimi ndio nimeitwa kama prophet, lakini wao hawajaitwa pengine. Sasa that's what happened. Na tukampumzisha siku ya Jumamosi, tukamzika. We are in mourning, tunaomboleza. Mama anaomboleza, hata mwenye tunahurumia ni mama. Tulimwambia mama asikubali kusoma hiyo kanisa ya shetani. Kanisa ya shetani ni ile unaoneshwa hauna dunia ingine utaishi, maana mtoto wako amefariki. Kaambia mama usikubali kusoma hiyo kanisa, maana ukisoma tutakuzika. Na mimi nikikubali kusoma hiyo kanisa ya shetani, hata singekuja ibada siku ya leo. Semeni amen. Singekuja ibada leo, lakini nimekuja ibada leo kwa sababu nimekataa kuamini dada yangu amekufa na ni mimi peke yake. Mtu amekufa duniani, hakuna mtu ataishi forever. Amekufa na miaka 24, mwingine atakufa na miaka 100, mwingine atakufa na miaka 10. Semeni amen. So hata kuna watu walikuwa wananiambia, pastor, leo usiende.